Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi, ili uweze kujua mengi kuhusu wanga na kukwanga kwao, kuhusu wachawi na kuloga kwao, kuhusu waganga na kutibu kwao, kuhusu tiba asili na mitishamba. Kuwa sambamba nami mchambuaji wako Mwalimu Bodi. Kabla tujaendelea mbele na kipindi chetu, hapa kwenye meza kuna maswali, na kabla sijaanza kuyasoma ya maswali na kuweza kuyajibu, tunaanza na dua. Naomba wote tulio hapa tuwe pamoja na dua inshallah. Mwenyezi Mungu nakuomba ibariki nchi yetu hii ya Tanzania.
Amin.
Amani iendelee kudumu katika nchi hii ya Tanzania.
Amin.
Mwenyezi Mungu nakuomba wabariki viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amin.
Wape nguvu, wape afya, salama na amani.
Amin. Amin.
Wape umri mrefu.
Amin.
Mwenyezi Mungu nakuomba bariki wa Tanzania wote kwa jumla, wake kwa waume, vijana kwa wazee, na watoto pia.
Amin. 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 Amin.
Amani idumu nchi hii ya Tanzania.
Amin.
Amani idumu Afrika kwa jumla. Amin, amin.
Amin.
Ndugu zangu, baada ya dua sasa tunaingia katika maswali. Tukianza swali la kwanza linasema, mwalimu, mimi naitwa kaweka dash dash, hakutaka kutajwa jina lake, naomba unifahamishe kwamba tunasikia kuna baadhi ya watu wanasema wamekwenda kupika uganga, wengine wanasema wamekwenda kupika uchawi, na haswa wengi tunawasikia wanasema tumekwenda kupika mangube. Jibu unalotaka kabla sijalijibu ukaendelea kusema, mwalimu, naomba unifahamishe hii kupika wanapika pikaje? Huu uganga ama uchawi unapikwa pikwaje? Unapikwa kama maharage, unapikwa kama ugali ama kama wali? Tafadhali mwalimu, na kuomba nijibu swala hili. Sasa ndugu yangu, swali lako ni moja, lakini yamezaa mambo mawili. La kwanza, unataka kujua uganga unapikwaje. La pili, unataka kujua uchawi unapikwaje, kama maharage, kama maji, Kama maharage, kama ugali ama kama wali. Sasa kwanza nikwambie uchawi unapikwa. Uchawi unapikwa, lakini si kama unavyopikwa ugali, si kama unavyopikwa maharage, na wala si kama unavyopikwa ubwabwa. Kupika uchawi kwanza ni siri. Ukisikia mtu anakwambia nimekwenda kupika uchawi, huyo ni muongo. Muongo huyo, mrongo, kakudanganya huyo, haujui uchawi huyo, mrongo, kakudanganya, hujui uchawi. Tumeelewana vizuri jamani?
Ndiyo.
Huyo haujui uchawi. Uchawi unapikwa kwa siri sana na una taratibu zake za kupikwa, lakini kupika kwake kunapikwa kwa kutumia chungu, chungu cha kufinyanga kile. Uchawi upikwa sufuria, lakini nategemea uchawi unaopikwa uchawi wa sampo gani? Maana tukizungumza chawi, ziko chawi nyingi. Kuna chawi za kupika, hizo ni chawi za miti shamba, lakini kuna chawi hazipikwi, zinatengenezwa automatically. Kuna chawi zinapikwa za miti shamba na baadhi ya chawi, lakini ziko chawi za miti shamba hazipikwi, zinatengenezwa automatically. Na ziko chawi zinapikwa kwa chungu, zinaalikwa, zinatimia, zinafanya kazi ile ambayo mchawi amekusudia. Kupikwa uchawi unapikwaje? Itachukuliwa ile miti ya kichawi inayokusudiwa kupikwa, itatiwa ndani ya chungu. Mchawi atakwenda sehemu ambapo hamna mtu, yani msituni. Akaenda kule Akifika atachukua majivu ha? Zamani palikuwa poda shida kupatikana, ama unga wa kawaida kupatikana shida. Wanachukua majivu haya ya kawaida, majivu ya kupikia haya, anakwenda nao polini uchawi wake, ile miti sasa kichawi anaitia ndani ya chungu, anakoleza moto wa kawaida, anaiweka ile miti mle na vingira vyake. Hilo darasa lingine nitakuja kusomesha. Nikisema vingira, labda unatakiwa kuku pale, labda unatakiwa mafuta ndengu pale, labda inatakiwa mbemba pale. Hilo ni darasa lingine. Kwa hiyo vitu vyote atavikusanya vile na mkihitaji kuvijua ni vitu gani kwenye darasa lingine, mkiendelea kuuliza tutakuwa tunavisema kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo sasa, baada ya hapo chungu kinainjikwa jikoni bila maji, bila mafuta, inaingia ile miti tu na vingira vyake. Unaungua ile miti inaungua mpaka unapatikana usira ama usembe, unapatikana usira ama usembe ndio unapatikana pale. Vikishapatikana hivyo vitu, lakini wakati wanapika, mchawi anakuwa na jivu analifanya hivi muda wote, kuangalia upepo unatokea wapi unaenda wapi, ili aweze kuukwepa upepo ule moshi unaopikia uchawi. Hata wewe mwenyewe mchawi ukikufikia unakuja kupata answers, ugonjwa mbaya, unakuja kupata kensa, unaweza ukavuta ile harufu ya uchawi na ukaweza kuharibika vitu mwilini na unaweza ukasikia kwamba zikatoka damu puani, baadaye ukatoka usaha puani, ukapata ugonjwa wa kuoza. Ina maana sisi tunaita ugonjwa wa unyong'onyevu, sawa? Unyong'onyongo, kuna ugonjwa wa unyong'onyongo, yani hujui unaumwa nini. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo uchawi unapikwa kwa siri sana. Ukiona mtu anakwambia na kwenda kupika uchawi, huyo ni muongo, ajui. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kupika uganga. Huko uganga unapikwa kama mangube na kadhalika na kadhalika, mageda, kaloleng'andu, sawa. Ziko za kupika na ziko ambazo hazipikwi. Nilisema katika kipindi kilichopita uchawi una sampu nyingi. Kuna asihrul hawai, hiyo haipikwi, hiyo automatically. Asihru hawai hiyo haifanyeje? Haipikwi. Kuna asihru nari, kuloga kwa kutumia nini? Moto, hiyo haipikwi hiyo. Iko miti inafanya kazi hiyo na ziko tarasimu zinafanya kazi hiyo. Kuna asihru turabi, uchawi wa kutumia udongo, haupikwi huo, huo unaloga automatically. Lakini kuna asihru mai, uchawi wa kutumia maji, huo nao vile vile haupikwi, unarogwa kwa kutumia maji. Iko miti inaloga kutumia maji, iko miti inaloga kwa kutumia udongo, iko miti inaloga kwa kutumia hewa. Sawa, yani maana yake ule uchawi wako ushatengenezwa. Na iko miti inalogwa kutumia moto, kwa njia ya moto eh? Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Hizo ndio sifa za nini? Za uchawi wa miti. Lakini katika upande wa talasimu vile vile ziko sihri nyingi nyingi tu katika talasimu. Nikisema nizitaje hapa kipindi kitakuwa kirefu, alafu hata msikilizaji utakuwa hujui ushike nini. Kwa hiyo niseme kwamba chawi ziko sampu nyingi tofauti tofauti, sampu nyingi tofauti tofauti. Nikisema nizitaje kipindi kitakuwa kirefu sana. Kwa hiyo mtu akwambia naenda kupika uganga, naenda kupika nini uchawi, huyo mganga wa sasa hivi ndio anasema hivyo. Waganga wa zamani walikuwa wanafanya vitu siri siri kabisa. Uganga wenyewe unapikwa siri, uchawi wenyewe unapikwa siri, sawa. Lakini ziko ganga zinatengenezwa, zinaundwa na kupika. Mfano wa usembe, hata limbwata linapikwa, limbwata lapikwa. Maana ukitaka limbwata unakata kucha za mikononi, kucha za miguuni, nywele kidogo za huku na za huku na za huku, unanyoa unachanganya pamoja. Ukishachukua kilemba cha bwana unaweka, ukishachukua msilika unaweka, ukishaweka tayari changanya pamoja, ukishakaanga vile vitu tayari. Ukamchukua samaki wako alivyo kwa mshipi, ukamnuiza, ukampakaza, ukampa mwanamke, atakupenda mwanamke ha? Atakupenda.
Mwanamke akachukua akakutilia kwenye chakula, kwenye mchuzi, na yeye atakula, lakini kwa sababu limenuizwa jina lako wewe, limenuizwa jina ndio uchawi utakufika. Uona unapikwa uchawi. Uchawi wake unapikwa, lakini kupikwa ni kukaangwa ama kuchomwa, yote ni moja, kwa sababu vinaingia katika moto, unapatikana nini? Usira. Huo ni uchawi wa limbwata. Tena baada ya hapo mchawi sasa akitaka kukukomesha zaidi, usizungumze chochote kwake, ndio sasa akishakupa samaki unakula ile miba miba ama ubwabwa, anaangalia inatoka mdomoni kwako, anaviokota baadaye vile anaenda kumchukua kuku mweusi na jina lako, anapima na nyota yako, anaweka pale na mzizi wa nini, wa mkoma vikali, unawekwa pale katikati, inachukua sindano inashona mdomo wa kuku, nashona domo la kuku huyu, nashona domo la fulani fulani, ana domo kweli kweli, ana gubu huyu, akirudi hapa nyumbani hatusikilizani. Hey, hey, hey. Sasa anakushona kama kuku huyu atakuwa ongei na yeye asiongee. Akamaliza hapo anachukua kisu anamchinja yule kuku. Muona uchawi huo, eh? Ni dhambi kufanya uchawi. Kuku anashonwa mzima hajafa, anapata maumivu na sindano na uzi mweusi. Akitoka hapo anachukuliwa anashona macho, nashona macho kuku huyu, zile ngozi za macho zinashona zile, na mishona mijicho ya fulani huyu. Huyu mwanaume ana macho ya mbele sana, anaona wanawake wengi. Leo nashona macho yake. Ha? Nashona macho yake. Basi ashonwa yale macho, ukimaliza hapo tayari asimuone mwanamke yote mzuri, anione mimi tu. Ndio ananuiza. Maana nikisema mchawi, hata wewe mteja ulienda kwa mganga ukapewa hivyo vitu unakuwa mchawi, basi unaloga. Ndio maana mchawi, eh? Ndio maana nasema mchawi ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo anashona, akimaliza hapo kinachukua kisu, yeye mwenyewe amchinje kuku. Anasema namchinja, nakata shingo ya kuku huyu, nakata ngebe za mume wangu fulani au mwanaume wangu fulani ama mpenzi wangu fulani. Fulani ana ngebe sana, kama huyu kuku nilivyokata shingo yake na ngebe zake ndio nazikata kabisa. Basi uchinjwa kuku huyo, kichwa kikachukuliwa moja kwa moja paka kwenye mafiga matatu ya kupikia. Mafiga yale, mafiga ya kupikia yale, sio majiko ya mkaa wala majiko ya umeme wala majiko ya gesi, mafiga. Mtu anaenda kwenye mafiga pale akapiga goti akawaambia, enyi mafiga, hakuna watu wapumbavu kama nyinyi. Hivi majungu yote hapa yanabebwa hapa ya mboga ya mchuzi mnayabeba, hamsemi chochote. Na mimi nimekuja kumpumbaza fulani. Familia yangu ikija hapa siulize chochote, atulie kimya kama mlivyotulia nyinyi. Moto unawaka ndani hapa, nyinyi mnaungua lakini hamsemi. Na leo nimekuja kumpumbaza fulani, kumtuliza fulani atulie kama nyinyi mlivyotulia. Moto wowote nitakayemweshea ndani ya nyumba, mdomo wake uwe kimya kabisa, aseme kitu kwangu. Hebu angalieni moshi unavyofililika hapa. Watu asubuhi upika, mchana upika, jioni upika, kutwa mara tatu. Na mimi chochote nitakachokifanya kwa huyu mwanaume, au kama mwanaume ndio kumloga mwanamke, utasema kwa huyu mwanamke, basi na yeye atulie kimya, asizungumze. Ndugu yangu afanywa hivyo, kama wewe ndi mwanaume, kama ulikuwa unafanya kazi huko, basi mshahara wote unapelekwa mke wako au kwa mwanamke wako, au kwa mwanamke unapelekwa kwa mwanaume wako mshahara wako wa kazini, na uulizi huzungumzi. Ukitaka lau hela ya soda, basi mpaka umuombee, na akikwambia hakuna na hakuna kweli, useme kitu. Unasikia fulani kalogwa bwana, zamani kabla hajaoa fulani, au jamani kabla hajakuwa na fulani, tulikuwa tukenda tukiomba misaada tupewa. Lakini sasa hata watoto wake lozao mwanzo wakubwa hawa kabla hajamuoa mwanamke hawana msaada, kaja anasomesha watoto wa kufikia, watoto wa kufikia kitaka chochote upewa. Lakini mkenda nyie ndugu ama watoto wake wakenda, mwambieni mke wangu bwana. Mwambieni mke wangu. Mimi bwana mke wangu ndio kila kitu. Umeona? Sasa unasema akili yake, kumbe mtu tayari ameshafanyiwa sihiri. Huu ni uchawi. Ndio maana tukasema uchawi ni dhambi. Uchawi ni nini? Ni dhambi jamani. Tumeelewana jamani?
Ndio.
Uchawi ni dhambi. Kwa hiyo hilo swali nimelijibu na nimelifafanua, nadhani nimenielewa. Lakini vile vile kuna maswali mawili bado yako hapa. Swali la kwanza, lakini yanahusu mimi binafsi yangu. Anasema, mwalimu, tumeona wataalamu wengi kwenye ma internet, tukiingia YouTube kule, tukiingia TikTok, nini wanaitaje?
TikTok.
TikTok, Tukienda huko tunaona wataalamu wakaonyesha mali zao, wakaonyesha majumba, wakaonyesha magari ya kifahari, majumba mazuri mazuri. Wewe mwalimu, mbona uonyeshi chochote katika vitu ambavyo uko navyo? Muulizaji Nikwambie kitu kimoja. Mimi kwanza ni rofa sana. Mimi ni rofa. Yaani amini hicho ninachokwambia. Katika watu marofa ama katika wataalamu marofa, mimi rofa. Na ndio maana sionyeshi. Jibu sahihi na kujibu. Kama ningekuwa navyo ningeonesha na mimi. Jamani, gari yangu umeiona hii? Jamani, nyumba yangu umeiona hii? Ningeonyesha. Wache onyeshe. Wache onyeshe neema alizopewa. Mimi rofa sina, lakini kwa navyo nami nitaonyesha. Hilo nimekujibu. Kuna maswali hapa?
Swali lipo moja mwalimu.
Haya.
Swali ni kuhusu, umezungumzia kwamba uchawi unapikwa. Sasa kupikwa kwa uchawi ni kwamba unapikwa wakati anatengenezewa mtu au analogwa mtu, au kupikwa kwa uchawi ni kupikwa kwamba unatengenezwa alafu yani unapikwa unawekwa special kwamba huu uchawi umepikwa au kwa ajili ya kitu fulani. Kupika yani unapika ni vipi yani kwamba anapotakiwa mtu kufanyiwa kitu kuloga ndo unapikwa au inakuwaje?
Huko uchawi unapikwa pale mtu anapotaka kufanya tendo, anapokusudia nikafanya kitu fulani. Anapika kwa ajili ya kufanya kitu fulani, akimaliza hapo lake anauangamiza uchawi. Lakini huko uchawi silaha, wenyewe wanasema silaha, wachawi wenyewe wanaita silaha. Wanapika na wanaweka zile zana zao makini kwamba mtu atakayemfanyia mabaya na yeye alipize mabaya.
Ubaya.
Kwa hiyo kuna kupika uchawi kwa sampo mbili, kwamba mtu anaweza akapika, inategemea na mchawi mwenyewe au nafsi ya mtu. Mwingine anapika tu anajaza uchawi ndani. Ana chawi karibu 15 ziko ndani ameweka tu, kapika uchawi huu kaacha, kapika uchawi huu kaacha, kapika ule kaeka, kapika huu kaeka. Inategemea na mtu mwenyewe nafsi yake ilivyo. Swali lingine?
Naona hamna mwalimu.
Maswali yanakuwa mengi kwenye simu unauliza. Hapa tukifika mnaogopa nini kuuliza maswali? Haya, sasa ndugu zangu naona mmenielewa. Kwa hiyo tumezungumzia uchawi au tumefumbua jinsi ya kupika. Tukasema kwamba uchawi unapikwa na huko uganga unapikwa, lakini hivi vitu vyote vinapikwa kwa njia ya siri. Wazee wetu zamani, mimi nilivyokuwa nikisoma ilikuwa ni siri. Mimi nilikuwa nikichukuliwa kwenda kupika uchawi, sijui hata kinaenda kufanywa nini. Nilikuwa nachukuliwa tu, twende huko polini mjukuu wangu. Tunakwenda polini, tukishafika polini unashangaa tu. Na kuna mzee anakuambia, weka mafiga hapa, tafuta kuni. Anavitoa vitu ambavyo hujapata kuviona katika macho yako. Na ndio nikasema katika kipindi kijacho nitakuja kuvitaja mkitaka kuvijua. Lakini unaoneshwa miti ambayo hujaitegemea kama miti hii kumbe inaweza kufanya kitu fulani kitu fulani. Alafu kanapopikwa kitu mzee anakupa tahadhari, anakuambia sasa mjukuu wangu, kaa mbali na huo moshi, angalia mimi, kaa nyuma yangu, nikizunguluka na wewe unazunguluka, nikizunguluka huku, yani kwa sababu nini? Upepo ni wenye kubadilika badilika, Kwamba upepo kija hivi nyinyi mnahama mnahamia huku. Sasa ili mzee kukulinda wewe zaidi, anakwambia kaa nyuma yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa nyuma, na tulikuwa tunafanya vile vitu, kimaliza hapo tulikuwa tunapewa onyo, onyo kali, tafadhali ukirudi nyumbani bibi yako usimwambie, au kama umeenda na bibi anakwambia babu yako usimwambie, na usimwambie mtu yote, hata ukienda shule usiseme hichi tulichofanya huko, usiseme. Na kweli ulikuwa usemi. Sasa hivi waganga sasa hivi watangaza tu, oya mimi ndo mchawi bwana, umeniona mimi kiboko. Wewe mganga wasema hivyo kiboko? Unajua uchawi? Uchawi si kitu masiara. Kuutaja tu neno rahisi uchawi, lakini kuutengeneza uchawi ni ngumu, kuubeba uchawi ni ngumu, hata kuubeba una masharti. Uchawi una masharti. Wako wazee zamani ulikuwa unasikia apande ndege huyo, au huyo apande gari bwana, au mtu akapanda gari alafu anakwambia nini, ule mzigo wangu hapo nipitishe dirishani. Mzigo wapi dirishani? Wewe mchawi unapanda madege, unapanda magari, unaitwa mchawi. Uchawi una miko. Uchawi unaweza kuutengeneza hapa ukasafiri wewe kama wewe na ukafika sehemu yako unapokusudia kwenda, na uchawi uliotengeneza ukakufuata pale ulipo kwa maneno yake. Mtu akibisha yoyote anaangalia. Mimi napenda watu wabishe, nataka watu wabishe. Aje hapa. Aje hapa. Maana ubishi umekuwa mwingi sana. Watu wanataka kujua. Wako watu watakujua, lakini watu wao kujua wataki kazi, kubisha tu, kubisha ili mradi kubisha, na ili mradi katika comment unaweza Komenti nyingine zinakuwa mbaya, mtu mpaka unasikia vibaya, ili mradi uchukie, uache kuwapa watu faida. Faida tunazozitoa ni nzuri kwa mwenye kujua, lakini ni mbaya kwa mwenye kutaka kupotea. Faida tunazozitoa nzuri kwa yule ambaye anataka kuongoka, sawa, kuepukana na uchawi, ujue hasari yake na hatari yake, sawa. Sasa hivi watu wengi sana wanakwenda kwa waganga kutaka uchawi, sawa. Uchawi jamani, una masharti. Uchawi sio unaenda kwa mganga tu, umefika leo umetoa mihela yako milioni 3 milioni 4, baada ya hapo ukachukua nini? Ukataka uchawi, ukapewa uchawi. Uchawi huko hivyo. Uchawi kupewa kuna masharti. Uchawi kupewa, mganga unaweza kwenda kwake anakuangalia tu hivi. Siku ya kwanza umekaa, siku ya pili utakaa hata mwezi anakuangalia tu hivi. Anakupima moyo wako, anakuangalia una huruma kiasi gani. Kwa nini unataka uchawi? Sio mtu anapewa tu kama biskuti. Hakuna uchawi sampu hiyo. Hakuna uchawi sampu hiyo. Uchawi nikwambie ni kitu basi kimoja kizuri. Kwa nini unakuwa mgumu kutoa uchawi? Uchawi mtu akikupa ukaenda kumloga mtu ambaye hana hatia, mtu ambaye amekomaa, wewe uliyeloga na huyo mwalimu wako kama ni mganga wako aliyekupa, wote mnakwenda. Na ndio maana uchawi hautolewi ovyo ovyo. Mimi nikisema uchawi ni siri, sawa. Uchawi sio kitu rahisi mtu kumpa. Lazima mtu anaenda kuchukua uchawi anakuuliza wewe unataka uchawi, yule mwalimu ama yule mganga au yule fundi anatengeneza uchawi, lazima akuulize kwanza, wewe unataka uchawi wa kazi gani? Kwa nini umekuja kununua uchawi? Umpe maelezo ya kushiba ndo atakupa uchawi. Uchawi ni biskuti. Sawa ndugu zangu, Naomba tuelewane, kama pale nimekosea kumradhi. Labda maneno maana nimetamka kwa neno sikukosea katika masomo ya uchawi. Mimi kama mtu anabisha aje tu hapa. Siogopi chochote na siogopi lolote. Sawa? Kama kuna mtu mchawi mwanga anabisha, anataka kujua aje na anataka yule nini, anataka nini, naita challenge.
Challenge.
Mimi niko tayari. Mashindano niko tayari, aje. Sawa? Aje tuandikiane kwa makaratasi, kwa saini, sitaki kesi baadaye. Alafu tufanye challenge ya uchawi mimi na huyo. Niseme samani yangu ama kumradhi niliomba hapa maneno, kama nimetukana, kama nimekwenda kinyume na taratibu ya nchi yetu, nimekosea. Viongozi wa serikali pamoja na watoto mnaosikiliza, hilo ndo naomba radhi. Kwa kusema haya, bye bye,